Kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele yako? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele yako? Bwana, toka vilindini nimekulilia, roho yangu na neno lako nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele yako? Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele yako?
Umeniacha mimi katika tabu zote hizi, maisha yangu ni ya mashaka, sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie. Maadui zangu wananiwinda, kutwa wanitega ili wanikamate. Ninalala macho wazi mimi kama ndege mkiwa juu ya paa. Nimekuwa kama bundi mimi, fanya hima, fanya hima Bwana kuniokoa. Nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani, mimi Bwana. Kila nipitapo hunisema na kunicheka, wananizushia maneno ya uongo, jamani, mimi Bwana. Mimi nimekuwa ni jalala la kila baya. Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yananisonga sana, nakuomba Bwana nisaidie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wapendwa wana wa Mungu, nimwalike sasa Mhashamu Nestori Timanywa, askofu wa jimbo la Bukoba, kwa neno lake, na baadaye atutambulishe kwetu na kumwalika atakayetuongoza Kuadhimisha mafumbo haya matakatifu ambamo Mungu anazungumza nasi. Karibu Mhashamu.
Maaskofu wakuu, maaskofu na wageni wetu wote mliokusanyika siku hii ya leo, pamoja na majonzi yaliyotupata kwa kuondokewa na mpendwa wetu, tunafarijika na maneno ya Mtakatifu Paulo kwa Wathesalonike anaposema, msihuzunike kama watu wasiokuwa na imani, kwa sababu siku ile Bwana atakapokuja tena, wale watakaokuwa wametangulia na sisi wengine tutakapokuwa hai, sote tutakujumuika na kumpokea Bwana katika mawingu na tutaishi naye milele. Hivi basi, mpendwa wetu ametutangulia huko ambako sote tunakwenda, na ndio maana tunaanza na adhimisho hili kuu la kumwombea safari njema, na sisi kuwa na imani na mwelekeo ambao utatuwezesha kufika huko alikotutangulia. Basi katika imani hiyo tufarijiane kwa kuombeana imani kuu katika ufufuko, kuombeana uwezo wa kutenda yale ambayo imani inatuelekeza tuifanye.
Tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka hii takatifu. Na ninyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ninyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Mungu Mwenyezi, ulimkabidhi mtumishi wako Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala aitunze familia yako. Tunakuomba mjalie aingie katika furaha ya milele ya Bwana wake, akiwa na matunda mengi ya kazi zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Hilo ndilo neno la Bwana.
Nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani Ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumejumuika hapa kwa lengo kuu la kumsindikiza baba yetu au ndugu yetu katika safari yake ya mwisho kuelekea makao ya milele mbinguni. Napenda kutoa salamu za rambirambi kwenu mababa askofu kwa nafasi ya kwanza, kwa sababu huyu amekuwa ni mwenzenu au mwenzetu ambaye ameshirikiana nasi kutekeleza wajibu wetu wa kuliongoza taifa la Mungu hapa Tanzania. Pole na kutoa salamu za rambirambi kwa mapadi, watawa na waamini wote Jimbo Kuu la Mwanza pamoja na majimbo yote ya kanda ya Ziwa, kanda ya kanisa. Kwa namna pekee Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala amekuwa ni mchungaji kwa nafasi ya juu kati yenu, na kwamba Mwenyezi amependa kumchukua ni jambo ambalo hatuna uchaguzi nalo, lakini kwa hakika yake ni jambo ambalo linatia simanzi na masikitiko. Napenda pia kutoa salamu za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala. Mwenyezi alipenda azaliwe kama ndugu yenu au kama mjomba, kaka, kwa vyovyote vile moja katika ukoo wenu na katika jamaa yenu. Kwamba Mwenyezi amemchukua, hatuwezi tukasema ni jambo la kupita tu, lakini ni kitu ambacho bila shaka kwenu kinawagusa kwa namna pekee. Neno langu kwenu ni moyo mkuu. Tuko njiani, wote tunakwenda huko. Kwa mwisho, napenda kutoa salamu za rambirambi kwa taifa letu la Tanzania. Kama Askofu Anthony Mayala alikuwa na jukumu sio tu la kanisa na la kiimani, kwa maana ya kusema imani ya kimadhehebu, lakini tutake tusitake, alikuwa pia ni kiongozi wa Watanzania katika nafasi yake, akiwahudumia sio tu wale walio Wakristo au sio tu wale walio Wakatoliki, lakini ametoa mchango mkubwa kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla katika vipengele mbalimbali. Katika somo ambalo limetoka katika kitabu cha Hekima Suleiman, tunasikia maneno haya: mwenye haki, au tafsiri nyingine zinasema mtu mwema, ingawa amekufa akiwa kijana. Tafsiri tuliyoisikia ilikuwa ingawa amekufa kabla ya wakati wake. Sijui ipi ni sahihi zaidi, lakini nafikiri aliyekufa akiwa kijana inaeleza zaidi. Kabla ya wakati wake, hatuwezi tukafa kabla ya wakati wetu, maana wakati umepangwa na Mwenyezi, na nadhani tunakufa kila moja kwa wakati wetu. Lakini tunaweza kufa kama vijana au tukafa kama wazee au hata tukafa kama watoto wachanga. Ingawaje amekufa akiwa kijana, amepata starehe. Alafu tulivyoendelea kusikia somo hilo la kwanza linatuambia kwamba kufa kwa mtu huyu anayekuwa kijana kuna fundisho kutoka kwa Mwenyezi ambalo watu walio na busara wanalisoma fundisho hilo, lakini wale wasiokuwa na busara hawatambui ni nini maana ya fundisho hilo. Na fundisho lenyewe ni kwamba Mwenyezi anamtoa kutoka katika uovu na kumstarehesha. Sasa ndugu zangu, tunaweza tukatia mashaka au tusikubaliane kwamba hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala amekufa akiwa kijana. Tunaweza tukabishana tusikubaliane. Kwa nini? Kwa sababu umri wa Mtanzania, umri wakati wa Mtanzania nadhani amekwisha kuuvuka. Lakini bado lazima tukubali kwamba amekufa akiwa kijana, kwa maana hii kwamba kwa askofu Mkatoliki anabaki kazini mpaka afikishe umri wa miaka 75 angalau. Kwa hiyo hilo ndio tazamio la umri wa askofu Mkatoliki, kwamba aishi afanye kazi yake mpaka astaafu akifikia umri wa miaka 75. Hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala ni mtu mwenye haki au mtu mwema kama tafsiri zingine zinavyosema. Hiyo kwa upande wangu sina shaka kabisa kuitamka. Kwa nini? Kwa sababu nimemfahamu. Nimemfahamu kwa karibu sana kwa miaka mingi, tukiwa naye kama wanafunzi katika seminari kuu kule Kipalapala, na baadaye kabla hajateuliwa kuwa askofu amefanya kazi kule Dar es Salaam katika ofisi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika kipindi kile ambacho na mimi nilikuwa naandaa ufunguaji wa seminari kuu ya Segerea, na tuliishi pamoja, tulikula meza moja, vyumba vyetu vilipakana, Na yeye kama katibu wa elimu alihusika kabisa katika uanzishaji wa seminari hiyo ya Segerea. Kwa hiyo namfahamu kabisa kutoka upande huo. Zaidi ya hayo, alipokuwa askofu wa Musoma, kwa sababu tulikuwa tumefanya kazi kwa karibu kule Dar es Salaam, mara nyingi ama amenialika au mimi ni mwenyewe nimejialika nikaenda kumtembelea kule Musoma, kiasi kwamba nilifikia hatua ya kulifahamu jimbo la Musoma kwa karibu sana kutokana na ushirikiano naye. Na wakati ule alipofanyika askofu mkuu wa Mwanza, nilikuwa Musoma na mimi nikiwa askofu nikaenda kumtembelea na nilimsindikiza mpaka hapa Mwanza. Kwa hiyo kama kuna kumfahamu, mimi namfahamu ya kutosha. Na nikisema Askofu Mkuu Anthony Mayala alikuwa mtu mwema, naombeni mnisadiki, alikuwa mtu mwema. Lakini pamoja na huo ushuhuda wangu, wale waliokuwepo ndani ya kanisa kuu wakati wa ibada ya misa jioni kule Bugando, ndani ya kanisa, walisikia alivyotueleza Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kiasi gani Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Mayala alivyolinganisha maisha yake na zile heri 8 za kweli, kipimo cha maisha mema, kipimo cha maisha adili kwa kadri ya tamko lake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo swali kwamba mwenye haki, tunaweza kusema Anthony Mayala ingawa amekufa akiwa kijana, amestarehe. Mungu amestarehesha. Hiyo ni imani yangu ya dhati. Lakini sasa linafuata, huyu amenyakuliwa ama amechukuliwa kutoka kati ya waovu kusudi uovu usije ukamharibu. Ndio maana yake alivyotueleza. Hayo si maneno yangu, ya Suleiman, hekima ya Suleiman. Amenyakuliwa kutoka kati ya uovu kusudi uovu usije ukamharibu. Sasa sitaki kusema wale wengine wanaokufa na umri baada ya kustaafu, maana yake hao Mwenyezi amesema acha wakae tu hapo, kama wanaharibiwa na uovu shauri yao. Hiyo sitaki kuingia katika hilo. Ninalotaka kujiuliza na tujiulize pamoja, je, tunaweza kusema Askofu Mkuu Anthony Mayala amechukuliwa kutoka kati ya waovu? Ndugu zangu, nadhani wapo Watanzania wachache sana wanaoweza kusema Tanzania yetu ni mahali pasipokuwa na uovu. Nadhani Ni wachache. Kwa nini kila siku ndani ya taifa letu la Tanzania, maana yake pamoja na jiji la Mwanza na jimbo kuu la Mwanza na maeneo yote yaliyo karibu na Mwanza, tunasikia juu ya mauaji ya watu wasio na hatia, yaani albino au wanasema walemavu wa ngozi. Tunasikia juu ya mauaji ya vikongwe, lakini tunasikia pia juu ya mafisadi. Tunasikia juu ya watu ambao wanatoa rushwa ili wajipatie haki zisizo zao, na wale wanaopokea rushwa ili wajilimbikizie utajiri kinyume cha haki, na malalamiko mengi mengi sana ambayo yamejaa katika taifa letu siku ya leo. Jambo la kusikitisha ni hili kwamba wote tunalalamika na kulaani matendo hayo, lakini kama kweli wote tungekuwa tunayachukia matendo hayo kama tunavyopiga kelele kuyalaani, mimi sidhani kama tungekuwa katika hali mbaya kama inayokuwepo. Mara kwa mara napata hisia kwamba tunapowashtaki watu ufisadi, mara nyingine ni kwamba labda sisi tumekosa nafasi ya kuwa mafisadi, ndio maana tunapiga kelele. Ni hisia ninayoipata. Kelele zote hizi dhidi ya mafisadi zingekuwa zinatoka mioyoni mwetu, tusingekuwa na mafisadi. Maana kila mmoja anapiga kelele. Utakuta polisi anapiga kelele dhidi ya mafisadi, mwanasheria anapiga kelele dhidi ya mafisadi, maaskofu anapiga kelele kufoji kile cheti cha udaktari, akakuta watu walio imara, asingeweza kupata cheti hicho na kuanza kuua watu kwa kutoa dawa zisizokuwa dawa. Kwa hiyo ni jumuiya nzima. Na kwa nafasi ya kifo cha Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Mayala, ningependa Watanzania wote tujiulize, sisi tunaopiga kelele dhidi ya uwizi, juu ya rushwa, juu ya ufisadi, sijui vitu gani vingine vyovyote tunavyotaka, je, mimi nimechangia kiasi gani? Ndio swali muhimu la kujiuliza. Mimi binafsi kama Kardinal Pengo nimechangia kiasi gani katika ufisadi na wizi katika taifa hili? Kama sikuchangia, je, nimefanya kitu gani angalau kitu kidogo kuzuia mambo hayo yasiendelee? Hakuna sababu ya kuendelea kupiga makelele na kutiana hasira na kuleta vurugu katika taifa. Lazima kila mmoja wetu atambue kwamba ana mchango wake, na huo mchango unaweza kuwa ni kwa wema au kwa ubaya. Na huo mchango wowote tunaotaka kuchangia utoke moyoni. Maneno matupu hayatusaidii chochote, yanatuongezea hasira katika taifa hili, yanajenga chuki tu, kwa sababu hayatoki moyoni. Maneno yale yanayotoka moyoni ni maneno yanayokuwa na utu, yanayokuwa na ubinadamu na upendo. Hayo ndio yatakayozuia taifa letu hili tusiingie katika hali ya hasira na mwisho tukaanza kukatana kwa. Tuache makelele, makelele, makelele.
Yasiyojengeka juu ya moyo mwema. Pata nafasi ya kuwa fisadi, fanya kwa siri. Unataka ujifunike na maneno mazuri mengi ya kupambana na ufisadi, kumbe chini chini na wewe ni fisadi, unachukua vya kwako. Wewe ni mbaya kuliko mashetani. Wacheni maaskofu kama mlivyomruhusu Anthony Mayala kufanya kazi yake akiangaliwa na Mwenyezi Mungu, na wale waliofanya kazi pamoja naye waendelee kufanya hivyo. Msiwafundishe namna ya kuandika pastoral letters, barua za kichungaji, msiwafundishe. Mwenyezi asilazimike kumnyakua kutoka kati ya uovu, lakini amchukue tu kwamba anataka amstareheshe. Narudia kutoa salamu za rambirambi kwa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibuni tukiri imani.
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli. Milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeinuliwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, kwa nafasi tutoe maombi yetu tukimwombea hayati Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala pamoja na wengine wote waliokwisha tutangulia, na tuliombee taifa letu na kanisa zima.
Juu ya mtumishi wako Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala, tunakuomba upokee yale yote aliyofanya katika utumishi wake, umsamehe makosa yake na umjalie maisha ya uzima wa milele. E Bwana. Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ulimfufua rafiki yako Lazaro kutoka wafu. Uwajalie uzima na utukufu waamini waliofariki dunia, waliokombolewa kwa damu yako azizi. E Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Shukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sisi tumepata kwake tumaini la ufufuko. Tunasikitika kwa sababu tunajua kwamba lazima tutakufa, lakini tunatulizwa kwa kuwa alituahidia uzima wa milele. E Bwana, uzima wa waamini wako hauondolewi, ila unageuzwa tu. Nayo makao ya hapa duniani yakishabomolewa, tunapata makao ya milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Pende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Ni fumbo la imani. Na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Wateule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na Mtakatifu Antoni msimamizi Wa hayati Askofu Anthony Mayala na watakatifu wote ambao wanatuombea kwako.
Tunakuita popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Mhashamu Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Siku ya ufufuko, Kristo ataifananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Pia uwapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu yote, maana kwa kukuona we Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana na wewe milele yote na kusifu bila mwisho. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tutakiane amani ya Kristo.
Umjalie kuishi milele pamoja na Kristo ambaye alimtumainia na kumhubiri. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba wote mketi. Tunafikia tamati ya awamu yetu ya kwanza ya shughuli hii nzima ya kwenda kumhifadhi baba yetu. Baada ya misa, kwa makini kabisa tutaomba tusikilize wasifu wa marehemu. Baada ya pale, kitakachofuata ni kuwaomba wageni wetu wa serikali na vyama vya siasa, wageni wa kitaifa na wa mkoa kuja kutoa heshima zao za mwisho. Bila shaka mgeni wetu atakuwa anakaribia kufika. Yeye wakati wote atakapofika nafasi yake ipo. Kisha ya yote kabisa, tutawaomba mababa askofu, baada ya wageni wote kuwa wamekwisha kutoa heshima zao za mwisho, mababa askofu na mapadri wote wanaofanya kazi katika Jimbo Kuu la Mwanza watazunguka jeneza Na wimbo wa buriani utaimbwa. Kisha hapo sanduku litafungwa na zitafuata salamu za rambirambi kutoka sehemu mbalimbali. Kumbe kwa nafasi hii nimkaribishe yule aliyeandaliwa kusoma wasifu wa marehemu ajongee hapa atujulishe. Karibu tafadhali.
Alipewa sakramenti ya kipaimara mwaka 1952 katika parokia Ibindo na Askofu Joseph Bromius. Elimu. Mnamo mwaka 1951 alianza masomo ya shule ya msingi katika shule ya Marigisu na mwaka 1952 alihamia katika shule ya msingi Ibindo. Baadaye mwaka 1953 alihamia katika shule ya msingi Nyashana na kuhitimu elimu ya msingi katika shule hiyo mwaka 1954. Mwaka 1956 alijiunga na masomo ya sekondari katika seminari ya Mtakatifu Maria Nyegezi na kumaliza kidato cha 4 mwaka 1964. Baadaye alijiunga na seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala Tabora kwa masomo ya falsafa na teolojia na malezi ya upadre tangu mwaka 1964 mpaka 1970. Aliteuliwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa askofu wa jimbo la Musoma tarehe 25 Januari 1979 na kusimikwa tarehe 22 Aprili 1979 kama askofu wa kwanza mzalendo wa jimbo Katoliki la Musoma. Tangu 1983 mpaka 1989 alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tarehe 5 Januari 1988 aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Mwanza na tarehe 28 Februari 1988 alisimikwa kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mwanza, akiwa askofu wa pili mzalendo baada ya aliyekuwa askofu wa jimbo la Mwanza hayati Renatus Butibubage kustaafu. Shukrani. Shukrani nyingi ziwaendee waganga wa hospitali ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Negrar, Verona, Italy, waliomhudumia kwa upendo mkuu kwa nia ya kuokoa maisha yake. Tunawashukuru pia waganga na wauguzi wa zahanati ya Nyakahoja na hospitali ya rufaa ya Bugando kwa juhudi za hali na mali katika kuokoa maisha ya baba yetu mpendwa. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Kwanza kabisa, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania, tunatoa rambirambi za dhati kwa Jimbo Kuu la Mwanza, kwa jamaa ya marehemu Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala, kwa majimbo ya kanda la Ziwa, kwa kanisa la Tanzania na kwa taifa lote. Tunaungana nanyi katika kumshukuru Mungu kwa zawadi ya huyu mtumishi wake ambaye alikuwa kielelezo cha imani, cha uongozi, cha utumishi. Tunawaombea ninyi nyote kusudi muwe na nguvu ya kukikabili kipindi hiki cha majonzi kwa imani na matumaini ya Kikristo. Tunapenda kuwahimiza waumini wote na watu wote wenye mapenzi mema kumwenzi marehemu Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala kwa kuzidumisha zile tunu ambazo yeye aliziishi na kuzithamini, zikiwepo tunu ya upendo, kujituma na kuwajibika bila kujibakiza, uadilifu mkubwa, uongozi shirikishi na msimamo na uthabiti katika ukweli. Tukidumisha hayo, basi kanisa alilolipenda na kulihudumia litazidi kusitawi. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Jambo la pili, napenda kumwomba askofu mkongwe katika kanda ya Ziwa afike hapa kusudi kufanya kazi ambayo itatuwezesha kushughulikia jambo la tatu.
Mwadhama Polikarpo Cardinal Pengo, maaskofu wakuu, maaskofu kuwa atakayeongoza jimbo katika wadhifa wa ngazi ya msimamizi, yaani administrator. Ndivyo bodi ya washauri wa Jimbo Kuu la Mwanza iliyokuwa inasimamia jimbo baada ya kifo cha Askofu Mkuu Anthony Mayala ilivyofanya. Nami kwa mujibu wa kuwa askofu mwenye miaka mingi zaidi ya askofu katika kanda yetu ya Mwanza, natamka kuwa aliyechaguliwa katika wadhifa wa administrator na kulisimamia Jimbo Kuu la Mwanza ni Mheshimiwa sana Padre Renatus Nkwande aliyekuwa makamu wa Askofu Mkuu Anthony Mayala. Anaanza kazi hiyo mara moja kuanzia leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Namshukuru Baba Askofu Nestor Timanywa kwa kufanya kazi hiyo. Sasa kinachofuata ni kutoa rambirambi zetu kama Baraza la Maaskofu.
Twakuomba sana, tupe neema zako, tuyashinde magumu, tufike kwa mwanao. Maria mama kimbilio letu, uwe kinga pia tulizo letu. Maria mwombezi, sisi wana wako, katika shida zote tuiye kinga yetu. Maria, twakuomba sana, tupe neema zako, tuyashinde magumu, tufike kwa mwanao. Kwenye majaribu ya Ibilisi, tupe msaada tuweze kushinda. Maria mwombezi, sisi wana wako, katika shida zote tuiye kinga yetu. Maria, twakuomba sana, tupe neema zako, tuyashinde magumu, tufike kwa mwanao. Mama kimbilio la wakosefu, wastahili msamaha kwa mwanao. Maria mwombezi, sisi wana wako, katika shida zote tuiye kinga yetu. Maria, twakuomba sana, tupe neema zako, tuyashinde magumu.
Vice Chancellor wa chuo chetu yuko nje kwa safari za kikazi. Alitamani kuwa pamoja nasi siku hii ya leo na katika shughuli nzima ya msiba, lakini pamoja na hayo ametutumia salamu zake za rambirambi ambazo naomba nizisome. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Askofu Mkuu Anthony Mayala. Kwetu SAUT, askofu alikuwa ni mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya wadhamini na ndiye aliyetoa dira ya kuwa na chuo kinachoweza kujitegemea na kuwa na walimu wa kutosha. Maamuzi yake yalilenga kuifanya SAUT kiwe chuo cha mfano Tanzania. Alifuatilia kwa karibu masuala ya SAUT na kuyatolea ufumbuzi kwa kuongozwa na roho ya Injili. Alikipenda chuo kwa ukarimu wa moyo wa mchungaji. Bila yeye SAUT haingefikia maendeleo hayo, na yasema na kushuhudia haya, kwani ndiye aliyenipa mwongozo wa kuijenga SAUT. Ametulea na kutuasa kwa moyo wa kibaba. Ametuacha tungali wachanga mno kwa kile alichokitakia chuo. Tunamwombea Mungu ampe raha na pumziko la milele kama alivyotamani. Naye Mungu kwa mastahili ya mema aliyofanya atusaidie kufanikisha kazi ya kukijenga chuo. Ndimi Padre Charles Kitima.
Heshima na taadhima kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais.
Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Wahashamu maaskofu, waheshimiwa mapadri, watawa na walei, mabibi na mabwana. Nilipokea kwa huzuni na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Baba Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala wa Jimbo Kuu la Mwanza kilichotokea tarehe 19 Agosti kwa maradhi ya moyo. Kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya serikali, napenda kuungana na wananchi wenzangu na wasemaji wenzangu waliotangulia kutoa salamu zangu za pole na rambirambi kwako Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Mhashamu maaskofu, mapadri, watawa na waumini wa Kanisa Katoliki katika jimbo la Mwanza na Tanzania nzima. Naelewa machungu yenu kufuatia msiba huu mkubwa uliotukuta sote. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu, faraja na subira katika kipindi hiki cha majonzi. Nilipata bahati ya kumfahamu marehemu Askofu Mkuu. Wakati wote unajisikia raha kuwa karibu naye. Hakuwa na makuu, hakuwa na makeke. Humble but very effective. Alikuwa ni kiongozi makini. Ndio maana nimesema alikuwa kwa Kiingereza humble and effective, kwa sababu alikuwa kiongozi makini, mchapakazi hodari, aliyependa maendeleo ndani ya kanisa lake na katika jamii ya aliyoishi. Kwamba tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mapumziko mema, aiweke roho yake mahali pema peponi, kiongozi wetu pendwa Baba Askofu Anthony Mayala. Amen.
Nasi tulio hai ametujalia msamaha wa dhambi zetu, awaweke na marehemu wote mahali pa mwanga na amani. Sisi sote tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye milele. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Tuandamane kwa amani.
Yetu na baba yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani, Mungu alimpa maisha ya mwili utakaokuwa utakaotukuka na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu mtumishi wako katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote.
Cha Askofu Anthony Petro Mayala, ndugu zake, jamaa zake, rafiki zake na kwa namna ya pekee waamini wa Jimbo Kuu la Mwanza. Ee Bwana.
Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa kiburi chake mtu asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanaswe kwa hila hizo hizo walizoziwaza. Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? E Bwana, e Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Kwa nini kujificha na kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha Bwana nyakati za shida? Maana mdhalimu, mdhalimu hujisifia.
Tuombe. Tunauweka mwili wako udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu mtumishi wake kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani yako yale yaliyoanza katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa ni hekalu la Mungu. Tunamuomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Tayari mababa maaskofu, kila mmoja atakuwa.
Yesu wangu niokoe. Ulimwenguni wa mateso, nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase kwa damu ya Bwana nitakate. Bwana nakukimbilia. Ulimwenguni wa mateso, nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase Ulimwenguni limo ni wa mateso. Nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase kwa damu ya Bwana, nitakate. Bwana nakukimbilia, Ulimwenguni limo ni wa mateso. Nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase kwa damu ya Bwana, nitakate. Nimefanana na mwana mpotevu, dhiki na karaha zimenisonga sana. Bwana unisikie. Yesu wangu niokoe. Ulimwenguni limo ni wa mateso. Nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase kwa damu ya Bwana, nitakate. Bwana nakukimbilia, Ulimwenguni limo ni wa mateso. Nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase kwa damu ya Bwana. Ulimwenguni limo ni wa mateso. Nishike mkono wangu Bwana niokoe. Ulikuja duniani kwa wadhambi, nitakase kwa damu ya Bwana,